Dalili ya kwanza huwa ni kikohozi, japokuwa sio wote lazima wapate kikohozi, kutegemeana na kwamba naweza nikapata wadudu wakaingia kwenye mapafu lakini wakasambaa kwenda kwenye sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo wakasababisha hii TB ikawa labda kwenye mifupa au kwenye tumbo au kwenye ubongo. Sio wote watapata dalili hizo, lakini hiyo ni dalili mojawapo, kwa sababu aina kubwa ya kifua kikuu ambacho watu wanapata ni kwenye mapafu moja kwa moja. Kwa hiyo dalili ya kwanza huwa ni kikohozi ambacho kishazidi zaidi ya wiki 2, unajua sasa hapa, na unakuta mgonjwa atakuwa ameshatumia zile tunaita over the counter drugs, amenunua amoxicillin, amenunua Ampiclox, ametumia, lakini haimsaidii. Kikohozi bado kinaendelea kuwepo zaidi ya wiki 2. Ikishakuwa hivyo tayari tunaanza kuwa na wasiwasi kwamba huu ni ugonjwa wa TB. Dalili nyingine huwa ni homa, kama ilivyo kwa wadudu wengine wote wakiingia kwenye mwili, mwili wako unazalisha kemikali za kupambana na ule ugonjwa. Sasa mwili kuonyesha kwamba unaumwa, dalili mojawapo ni homa. Kwa hiyo pia huyu kama bakteria ambaye ni bakteria mkali kweli, huwa anapelekea homa, na homa hizi za jioni ambazo baadaye mtu anaweza akapelekea pia kupata jasho jingi wakati nyakati za usiku. Lakini pia dalili nyingine huwa ni kupungua uzito. Unakuta mtu ndani ya mwezi amepungua ghafla tu kilo 4, kilo 5, ingine mpaka 10. Uzito unapungua sana ndani ya maambukizi yale yakishaanza, kwa sababu mtu anapopata maambukizi ya TB ndani ya wiki 3 hadi 9 anaweza kuanza kuonyesha dalili. Sasa muda wote huu yule bakteria alikuwa anatengeneza njia ya kutafuna mwili. Kwa ndio maana hata uzito unaweza kupungua kwa kasi. Kwa hizo dalili za homa, kikohozi zaidi ya wiki 2, kupungua uzito, jasho nyakati za usiku mpaka mtu analoanisha kile kitanda, tunasema drenching night sweats.